Lakini kwa sababu nisimwache ndugu Nchimbi hivi hivi, unajua polisi wanatumika saa nyingine vibaya, kutisha tisha, kupiga piga watu na kushiriki kwenye vioperesheni vya uovu. Nitawaeleza kuhusu watu ambao wanashiriki na utekaji, kwa sababu jeshi la polisi haliwezi kujichomoa kwenye tuhuma hii, na wala wasiwe na wasiwasi, siku inakuja hawa watakiri dhambi hizi na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote wanaoongoza magenge ya kunyamazisha, kutisha watu, kuteka na kuua watu. Jeshi hili la polisi, uongozi wake una kesi ya kujibu. Na mimi nawaambia sasa hivi, kwa sababu mimi sina matatizo, nawaambia sasa hivi. Jamaa yangu mmoja yuko idarani akasema, lakini Polepole, mimi nakutazamia baada ya uchaguzi maisha yako atakuwaje? Nikasema, akwambia nani kuna uchaguzi, hiki ni kiini macho. Hilo la kwanza. Nikamwambia, akasema baada ya siasa hizi. Nikamwambia sifanyi siasa, sifanyi siasa ya uchaguzi. Mimi nazungumza mambo ya msingi ambayo nchi hii uongozi wake chini ya Mama Samia na serikali yake wanabagaza na kubananga haki za watu. Nikamkumbusha mwaka 2021 nilipofanya shule ya uongozi tulikuwa na uchaguzi. Akasema mwaka ule ulikuwa humsemi rais. Nikasema nimetumia miaka 4 kujiridhisha shida ni uongozi kutoka juu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Akasema lakini unajua kwamba urais ni taasisi, ukimsema rais umesema vyombo vyote. Nikasema ni kweli, kwani rais akiwa na makosa tafsiri yake ni nini? Ninyi wote hamumsaidii. Akasema lakini unajua hakuna mtu ambaye kubishana na serikali akafanikiwa. Nikasema usiwe na wasiwasi. Akaniambia au ndio umejitoa mhanga kama Daudi? Nikamwambia mfano wa Daudi mzuri,